40 mlimani.
He was on the mountain for 40 days.
Tena yeye alikuwa na umri wa miaka 80 plus, sio kama wewe bado uko 60, 50, 40, wengine mko 20, wengine mko 10 na ambapo miili bado ina nguvu.
He was 80 plus years. It's not like you're 60, you're 50, you're 40. Others are even 20. Others are even 18. Your bodies are still very, very strengthful.
Lakini alifunga siku 40.
For him, for 40 days he fasted.
Alivyorudi watu wake walikuwa wamejiharibu.
When he came down, people had already destroyed themselves.
Hatuambiwi kama alipata muda wa kufungua, akarudi tena kule mlimani.
Maybe getting time to break his fast, he went back to the mountain.
Mimi huwa ninaamini kwa sababu ya kusoma Biblia, hata kama watu wengine hawasemi hivyo.
I surely believe, because of reading the Bible. Others don't say the same.
Ninaposoma ninaelewa Musa alifunga siku 80,
When I read, he fasted for 80 days.
40 zile za kwanza na 40 zilizofuata.
The first 40 days and the 40 days later.
Hata kama angefungua,
Even if he could break his fast,
ilikuwa inahitaji muda mwili kurejuvenate, halafu ndipo aweze kufunga siku 40 zingine.
it needed time for his body to rejuvenate so that he can fast more other 40 days.
Nimewahi kufunga siku 3, halafu kukatokea jambo ambalo lilitakiwa tuwe kwenye mfungo tena kwa kikundi fulani, lakini mimi nimeshamaliza siku 3, nikaelewa ugumu wa mfungo baada ya mfungo.
I have once fasted for 3 days. Then something happened. I was supposed to be fasting in a group. I had finished my 3 days fasting. I understand the hardship of fasting after fasting.
Kwa hiyo ilikuwa kazi. Nimeshafungua ndio, hiyo ni jioni, na kesho yake tunatakiwa mfungo mwingine, na wenyewe ulikuwa wa siku 3.
I have already broken my fast, yes, in the evening. Tomorrow I began another fast. It was also a 3 days fast.
It was hard, lakini niliweza na sikunyong'onyea.
Ilikuwa ni ngumu, but I was able. I was not even weak.
Kwa hiyo nataka kutia tu moyo, maneno yangu yote haya mengi ni kwa lengo tu la kukutia moyo uwe kwenye mfungo.
All these many words of mine, just to encourage you to be in this fast.
Unavyofunga kuna kitu unasababisha kwenye ulimwengu wa roho
When you fast, there is something you're causing in your spiritual realm,
ambacho ni chema kwa ajili ya maisha yako.
which is good for your own life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wengine niwaambie, usiposhiriki maombi kama haya, kuna vitu vimejifunga, kuna vitu vimewekwa kama vile viko kwenye gereza, out of your reach,
Others, let me tell you, if you be part in these such prayers, there are things just behind themselves. Things like that being kept in a dungeon. You hauwezi kuvifikia.
vinakuwa inaccessible things.
Huwezi kuvifikia hivyo vitu.
Sasa Yeremia 33 mstari wa 3 umesema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Jeremiah 33 verse 3 says, call upon me and I shall answer. I will show you things great and hard that you don't even know about.
Hilo neno lilikuwa linasema nipate kukupa mambo ambayo kwa namna nyingine yoyote usingaliweza kuyafikia, kwa maana yamezuiliwa.
That what was saying, so as to give you in any other way, you could not access them because they are being restrained.
Ziko hazina zilizofichwa, yako mambo ambayo yamekusudiwa kuwa yako, lakini yamezuiliwa namna fulani.
They are hidden treasures. They are things supposed to be yours, but they are restrained in one way or another.
Sasa unapoomba kwa jinsi hiyo, unatimiliza lile neno linalosema ufalme unatangazwa na wenye nguvu, wenye nguvu wanauteka kwa nguvu, wanajiingiza kwa nguvu,
When you pray in this manner, you fulfill the word that says, the kingdom is being declared with all the powerful one, with the powerful one. They take it by violence. They forcefully enter themselves inside it.
kwa sababu katika agano hili hungojei kuchaguliwa, hungojei kuwekewa upendeleo.
In this covenant, you don't wait to be chosen. You don't wait to be favored.
Ni lazima ulazimishe.
It's a must for you to force things to happen.
Unachojua ni halali yako, kilazimishe.
What you know is right for yours, you must force it to happen.
Na njia mojawapo ya kulazimisha ni maombi, ni kufunga na kutoa sadaka ambayo inaugusa moyo wa Mungu.
And one way of forcing it, it is through prayer. It is through fasting and giving your offerings, which touches the heart of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu nimeyasisitiza haya maneno, ni kwa sababu pia ni sehemu ya somo langu, itanisaidia kutokurudia kwa upande huo.
Because I've been insisting these things, it's because also it's part of a message today. It will help me not to repeat myself in that portion.
Yeah. This morning
Asubuhi njema ya leo,
I would like you to open your Bible.
ningependa sana ufungue Biblia yako.
I continue with what I was discussing,
Ninaendelea na kile nilichokuwa nikizungumza, nilichokuwa nikiongelea, nikielezea sana katika Jumapili iliyopita,
narrating, explaining last Sunday on the conditions of the answered prayer.
katika yale masharti ya maombi yanayojibiwa.
I'm going next level of that thought.
Ninapanda kiwango kingine cha maelezo haya.
Open your Bible.
Fungua tu Biblia yako.
First John chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya 5.
First John chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana na sura ile ya 5.
The Bible speaks from verse 13.
Biblia inaongea kwenye mstari wa 13.
These things have I written unto
Nimewaandikia ninyi mambo hayo
that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life,
ili mjue kwamba mjue mnao uzima wa milele,
and that ye may believe on the name of the Son of God.
nanyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
The reason why the Apostle John wrote these apostolic words under guidance of the Spirit of the living God was to inform
Sababu ya kwamba Mtume Yohana aliandika maneno haya kitume katika uongozi wa Roho Mtakatifu ilikuwa ni kuwajulisha
his audience that they have the eternal life.
watu wake kwamba wanao uzima wa milele.
Because you may forget
Kwa sababu unaweza labda kusahau
that you have eternal life just because there is a quarrel between you and your spouse.
ya kwamba unao uzima wa milele kwa sababu kuna ugomvi kati yako wewe na mwenza wako wa ndoa,
Maybe because there is a problem at your workplace.
labda kwa sababu kuna shida katika eneo lako la kazi,
Maybe you are facing financial hardships.
labda unapitia ugumu wa kiuchumi,
You may forget you have eternal life.
unajikuta unasahau ya kwamba unao uzima wa milele.
Brothers and sisters, let's be reminded
Kaka na madada, hebu naomba tukakumbushwe
we have the eternal life.
ya kwamba tunao uzima wa milele.
We have eternal life.
Tunao uzima wa milele.
Number two, what the word there is saying,
Lakini cha pili, neno linalotuambia hapa
that he was writing those words
ya kwamba alikuwa anayaandika maneno haya ili kwamba wale waliokuwa wanasikiliza,
that his audience, the recipients of this letter, could believe in Jesus Christ, could believe in the name of Jesus Christ.
wanaopokea barua hii waweze kumwamini Bwana Yesu, waweze kuliamini jina la Yesu Kristo.
So you and me, having the eternal life, and to make sure that life endures in our lives, we are not losing.
Kwa hiyo wewe na mimi tukiwa na huo uzima wa milele, kuhakikisha kama huu uzima unadumu maishani mwetu na wala hatupotezi,
We must continue believing
ni lazima tuendelee kuamini
in the name of Jesus Christ.
katika jina hili la Yesu Kristo.
Believing in Jesus Christ.
Ni lazima tumwamini Yesu Kristo.
No matter what is happening, no matter what is not happening, continue believing in the name of Jesus.
Haijalishi nini kinatokea, haijalishi nini hakitokei, wewe endelea kuamini katika hili jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ. Believing in the name and believing in his person is the same.
Kuliamini hili jina na kumwamini yeye kama mtu ni kitu kimoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Bible continues to say, and this is the confidence that we have in him,
Biblia inaendelea kusema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atusikia.
that if we ask anything according to his will, he heareth us. That is a third thing which here the Bible is telling us.
Hicho ni kitu cha tatu ambalo hapa Biblia inatuambia
We must have confidence.
ni lazima tuwe na ujasiri.
We have the confidence.
Tunao ujasiri,
But maybe sometimes we lose boldness.
labda wakati mwingine tunapoteza ujasiri, lakini lazima tuwe na huu ujasiri ya kwamba tukiomba yeye anatusikia.
But we must have confidence that when we pray, he hears. Because you may think as you pray, maybe your words are just going to the ceiling and coming back to you.
Kwa sababu unaweza ukadhani kwamba unavyoomba labda maneno yako yanaenda mpaka pale kwenye dari alafu yanarudi chini, hamna kinachotokea.
Nothing is happening. There may be a reason why others are not praying,
Inaweza kwa sababu watu wengine kwa nini hawaombi,
especially when you employ your faculties,
hasa unavyokuwa unatumia zile fahamu zako,
when you employ your understanding,
unavyotumia uelewa wako,
it may discourage you to pray.
inaweza kuwa inakukatisha tamaa kuweza kuomba.
I was praying with one of my friends in the university
Nilikuwa naomba na rafiki zangu wakati ule chuoni, nilivyokuwa nasoma chuoni,
when I was studying at school, and he had a complaint
alikuwa ana malalamiko fulani
that That their words, when he is praying, there are some words that come contrary to what he is praying.
ya kwamba maneno yao anavyoomba, kuna baadhi ya maneno yanakuja kinyume na kile anachokiomba,
They contradict the words he is praying.
yanafanya kinyume cha yale anayoyaomba.
It is a real voice speaking against him.
Ilikuwa ni sauti halisi inatamka kinyume na anachokiomba.
So he cannot continue praying with boldness.
Kwa hiyo akawa anashinda kuendelea kuomba akiwa na ujasiri.
And I told him,
Nikamwambia,
that is not your own problem.
hiyo sio shida yako peke yako, hiyo ni shida kwa yeyote
It is a problem to anyone who has understanding.
ambaye anaoelewa.
We have understanding that is rational.
Tunaoelewa ambayo
Is rational. It can describe things scientifically.
ni wale ambao unaweza ukaelezea mambo fulani kisayansi.
Can see things scientifically.
Unaweza kuona mambo kisayansi.
So you may just discuss within yourself as you are praying, how can this be?
Unaweza kuwa unajadili ndani yako mwenyewe ukiwa unaendelea kuomba, kwani jambo hili linawezekanaje?
Just as Mary said, how can this be?
Kama Maria alivyosema, jambo hili litawezekanaje?
Inasmuch as I do not have a man and I have not slept with any other man, how can it be possible that I'm conceiving of a son?
Na mimi simjui mwanaume wala sijalala na mwanaume yeyote. Jambo hili litawezekanaje kwamba mimi nashika mimba kumshika mwana?
This is impossible.
Hii haiwezekani.
Sometimes when you pray, you get those words,
Wakati mwingine unavyoomba unapata maneno kama hayo,
contradicting thoughts.
mawazo ambayo ni kinyume, ndiyo yanakuja,
They are coming and they may discourage you to continue praying.
yanakukatisha tamaa kuweza kuendelea kuomba, hasa hasa katika siku hizi ambao unaambiwa ukiwa shule soma kwa bidii.
Especially these days when you are told, if you are in school, study hard. Don't pray.
Usiombe, wewe soma kwa bidii uweze kufanikiwa.
Study hard to succeed. Work hard to earn money.
Fanya kazi kwa bidii ili upate fedha.
You are married.
Umeolewa?
Follow the marriage principles
Hebu fuata kanuni hizi za ndoa
for you to have a happy marriage.
ili uweze kuwa na ndoa yenye furaha.
So everything has got principles.
Kwa hiyo kila kitu kimepatiwa kanuni.
So if I follow the principles, do I need prayer?
Kwa hiyo nikifuata hizi kanuni, kwani nahitaji tena maombi?
After all, do I need even to go to church?
Lakini hivyo hivyo, kwani tena nahitaji kwenda kanisani?
I'm learned.
Mimi tayari nimeelimika, ninayo kazi nzuri, kazi yangu inanilipa vizuri,
I have a job. The job is well paid. My understanding is okay.
uelewa wangu uko vizuri, ninaweza kupanga mambo na mambo yangu yanaenda.
I plan and my things are happening. Do I need prayer?
Kwani nahitaji maombi?
Maybe prayer is to those who are not learned.
Maombi ni kwa wale ambao hawana elimu,
Maybe those who are not employed.
wale ambao hawana kazi za kufanya,
Maybe those who have problems.
wale ambao wana matatizo wanaweza kuwa waombe, na wale wagonjwa.
The sick. But for me, do I need prayer?
Lakini mimi kweli, kwani nahitaji maombi?
But this word here is saying, we have confidence that when we pray, he hears.
Neno hili hapa linatuambia ya kwamba tunao ujasiri ya kwamba tukiomba yeye atusikia.
Everyone will have to understand.
Kila mtu hapa lazima aelewe
On the other end of the line,
katika ule upande mwingine wa
the line of prayer,
huu mstari wa maombi, yuko mtu
there is a person waiting your own words to be spoken.
anasubiri maneno yako uliyotamka mwenyewe, na huyo ni Mungu,
That is God. And he is your friend.
na yeye ni rafiki yako, yeye ni baba yako,
He is your father. He is your helper.
yeye ni msaidizi wako,
He is waiting to hear you.
anasubiri akusikie.
And here he is saying, be confident when you pray and you know what you are praying is the will of God,
Na hapa anasema uwe na ujasiri ya kwamba unapoomba na unajua unayoyaomba ni mapenzi ya Mungu, yeye anasikia.
he hears. Don't wait for a prophecy
Usimsubiri profesa, usisubiri au unabii
that the Lord is saying now.
Kwamba Mungu anasema sasa kwamba nimeyasikia maombi yako.
"I've heard your prayers." No.
Hapana.
If you know for sure what you're praying is the will of God, be assured, even before you finish your prayer,
Kama tu unajua kwa uhakika kwamba unachokiomba ni mapenzi ya Mungu, kuwa na uhakika zaidi kwamba hata kabla hujamaliza maombi yako,
the Lord has heard you
yeye Mungu amekwisha kusikia na yeye anayasikia.
and He is listening. That's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inavyotuambia.
Let's be believers of the word,
Hebu tuwe waamini wa kuliamini neno
not analytical people who depend on circumstance, depend on what has happened.
na sio wale watu wa kutafuta mambo ambao tunategemea tu mazingira yafanye vitu, kwamba tunategemea ambacho kimetokea.
No, let's believe the word.
Tuliamini tu neno.
We have confidence, and let us be confident when we speak in prayer.
Tunao ujasiri na tuwe na huu ujasiri ya kwamba tukitamka katika maombi, mambo unayoyatamka Mungu anasikiliza.
Those things we are speaking, God is listening. And you all know,
Na wote tunajua
if you are speaking to your lover,
kwamba ukiwa unaongea na mpenzi wako
you will like speaking. You will like speaking and speaking and speaking.
unapenda tu kuongea na kuongea tena na kuongea tena.
He is listening, or she is listening, and she speaks, or he speaks, and you love listening.
Yeye anakusikiliza au yeye anakusikiliza, na yeye pia anasema, na yeye pia anakujibu, anasema, na unafurahia kumsikia.
That is what is happening.
Ndicho kinachotokea tunavyoomba, Mungu anasikia, na wakati mwingine anatamka pia.
When we pray, God hears. And sometimes He speaks also. As we are praying, He speaks.
Tunapokuwa tukiomba, na yeye pia anasema.
It is two-way communication.
Ni mawasiliano ya pande mbili,
And that one will encourage us to continue praying
na namna hiyo itatutia moyo kuendelea kuomba,
because He is our loving Father.
kwa sababu yeye ni baba yetu anayetupenda,
He loves us.
anatupenda.
He was alone, but He decided to make us
Alikuwa peke yake, ila akaamua tu kutuumba
that we may have relationship.
ili tuweze kuwa na ule uhusiano.
He was alone, but He decided to make us
Alikuwa peke yake, lakini aliamua kuumba
so that we may relate with Him.
ili tuwe na mahusiano na yeye.
So when you are not praying, you offend God,
Unapokuwa hauombi, unakuwa unamkosea Mungu, kwa sababu Mungu
because God is on the other end of the line, waiting for you to speak in prayer faith.
yupo katika ule upande wa pili wa huo mstari, anasubiri wewe useme katika eneo lako la maombi.
Can you say amen, somebody?
Hebu sema amina.
Hallelujah. And the Bible says, and if we know that He hears us,
Biblia tena inasema, na kama tukijua kwamba tusikia,
for us to know His hearing
ili situjue kwamba anasikia,
is when we are praying His own will.
ni pale tunapoomba mapenzi yake mwenyewe.
If you know what you are praying is the will of God,
Ukijua unachokiomba ni mapenzi ya Mungu, yeye anakusikia.
He is hearing you. And if you know He hears you, you have what you were praying for.
Na kama unajua anakusikia, unayo unacho kile ulichokuwa unakiomba,
You have it already.
unacho tayari.
Now, this morning,
Na asubuhi ya leo nitakuwa nikiongea
I will be speaking on the place of faith
kuhusu ile sehemu ya imani
on the answered prayers.
katika maombi yanayojibiwa.
You need faith
Unahitaji imani uweze kupokea unapoomba.
to receive when you're praying. Faith is very paramount
Imani ni kitu cha muhimu kuliko vyote,
for your prayers to be effective, for your prayers to be answered.
ili maombi yako yaweze kuwa na maana, ili maombi yako yaweze kujibiwa.
You must have faith in God.
Ni lazima kwanza uwe na imani katika Mungu.
And that faith I'm saying is not that faith is not that God is there.
Na hii imani inayoongelea sio kwamba Mungu yuko pale
Because you have You are beyond that one.
Kwa sababu tumepita hapo tayari.
We all know God is there.
Tunajua kama kweli Mungu yupo na tunajua anayajibu maombi, lakini asubuhi hii
And we know he answers prayer. But this morning, I'm taking you to the next level.
nataka uende kwenye kiwango kingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We know he is there.
Tunajua ya kwamba yupo kulingana na Waebrania 11 mstari wa 6.
According to Hebrews 11, verse 6. We know he is there.
Tunajua ya kwamba yupo
Hallelujah. And he is a rewarder of those who seek him.
na yeye anawapa thawabu wale wanaomtafuta.
So I know.
Kwa hiyo najua, lakini
But having faith is this.
kuwa na imani ni hivi
When you pray and you know that what you are praying is the will of God, believe that you have received it.
kwamba unapoomba na unajua unachokiomba ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, amini ya kwamba umeshapokea.
It is not material yet, but you have received it.
Sio kwamba jambo la kushika hapo kwanza, lakini umekipokea tayari.
And faith is assurance.
Na imani ni kuwa na uhakika, na imani ni jambo linaloshikika.
And faith is substance. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Be assured when you were praying,
Kuwa na uhakika ya kwamba ulipokuwa unaomba
you have received.
umekwisha kupokea.
And also understand you have not received something mystical.
Na pia elewa, hujapokea jambo tu la kimiujiza,
You have received something tangible, something significant, something that can be touched, something that can be seen.
umepokea jambo linaloshikika, jambo ambalo linaonekana kabisa, jambo unaweza ukalishika kabisa, jambo linaloweza kuonekana, umekwisha lipokea.
You have already received. But between your prayer and the realization of what you're praying for, faith is needed.
Lakini kati ya maombi yako na kutambua kile unachokiomba, imani inahitajika.
And faith tells you have received.
Na imani inasema umekwisha pokea, sio kwamba utapokea.
Not that you will receive. You have received.
Imani inasema umekwisha kipokea,
You have received it already.
umeshapokea tayari.
That is faith.
Hiyo ni imani.
We will have an example, a case study from the life of Hannah,
Tutakuwa na mifano, atakuwa na mfano kutoka kwenye maisha ya Hana,
the mother of Samuel.
mama yake na Samueli.
Hannah was barren.
Hana alikuwa tasa,
She was unable to conceive physically.
alikuwa hawezi kutunga mimba,
She had an impairment that didn't allow her to conceive,
alikuwa ana shida fulani ambayo haikumruhusu yeye kutunga mimba,
even though she had a potent man.
na hata kama alikuwa na mwanaume alikuwa na uwezo wa kumfanya atunge mimba,
She was unable to conceive.
lakini yeye kama Hana alishindwa kutunga.
Not 1 year, not 2 years.
Sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, ilikuwa ni miaka mingi.
It was many years. How do I know?
Najuaje?
Yes, the other woman
Ndio, kwa sababu mwanamke yule mwingine alikuwa na watoto wengi ambao walikuwa wamekuwa tayari,
had many children who were grown up already, and she had no son, and she had no daughter.
lakini yeye alikuwa hana mwana wala alikuwa hana binti.
So it was a problem.
Ilikuwa ni tatizo.
Had she prayed before?
Labda aliomba kabla, ndio,
Yes. But she was not praying the way it was needed.
lakini alikuwa haombi vile ilivyokuwa inapaswa kuombwa.
We may pray, but not receive.
Ndiyo, tunaweza kuomba lakini tusipokee,
Because the Bible says,
maana Biblia inatuambia maombi ya mwenye haki yanafaa sana
prayer of the righteous man availeth much if he prays diligently.
akiomba kwa bidii.
If there is no diligence in my prayer, I may not receive.
Kama haipo bidii katika maombi yangu, sitaweza kupokea.
Kwa sababu wakati mwingine ninaweza nikawa naomba, anyway, Mungu afanye, Mungu asifanye, atakavyoona.
Because some other time I might pray, let him do it or not do it. The way you just find it fit.
Yani sasa ukiomba hivyo haupokei.
If you pray that way, you shall not receive.
Napenda ujue Mungu ni economical.
Understand, God is very economical.
Rasilimali zake haziachii ovyo ovyo.
He does not release his resources anyhow
Anataka aziachie kwa anayezihitaji kweli kweli.
to the one who really needs them.
Na yule anayezihitaji lazima aonyeshe mbele za Mungu.
And the one that needs the resources, he must show before God
It is a matter of death Life.
Kwamba ni jambo la kufa au kuwa hai.
Do it, Lord, unless I'm dying.
Bwana, usipofanya jambo hili mimi nitakufa.
Do it.
Baba, lifanye.
Nitendee Mungu.
Do it unto me.
Usiponitendea sijui itakuwaje.
If you won't do it, I don't know what will happen.
Ukiwa katika hali hiyo, Mungu akaona moyo wako unadai
If you be in that situation and go to see your heart claiming that thing, God will surely do it.
jambo hilo, Bwana Mungu atalitenda. Lakini tunaona katika maisha ya Hana
We see in the life of Hannah
alivyoenda kwenye maombi, Biblia inasema waziwazi, akiwa kwenye maombi alikuwa anaomba, lakini sauti haisikiki, midomo tu inacheza, akiwa ameumimina moyo wake mbele za Mungu.
how she went to prayers. The Bible says openly, when she was in prayer, she was praying, the voice was not heard. Her mouth was only moving, pouring all her heart before God.
Alikuwa anaomba, lakini
She was praying, but
Eli aliyekuwa ndio kuhani aliyesimamia madhabahu ile, akamwangalia akasema, wewe mwanamke, kwa sababu aliona huyu mwanamke anaomba kinamna nyingine tofauti na wengine wote.
Eli, who was the priest upon that altar, he looked upon her. She said, woman, she is praying in a very different way, different from all others.
Alikuwa anaomba maombi ya kufa na kupona.
She was praying a death or life kind of prayer.
Alikuwa anaomba maombi ambayo sitoki hapa bila kujibiwa.
I shall not leave here before you even answer me.
Kwa hiyo akawa tofauti.
She was different.
Eli akavutiwa.
Eli was attracted to her.
He got interest in what Hannah was doing.
Alivutiwa na mtu alichokuwa anakifanya Hannah.
Kwa hiyo Eli akamsogelea, akamwambia, wewe mwanamke umelewa, unafanya nini hapa kwenye ibada?
So he went close to Hannah. She said, woman, you're drunken. What are you doing in this altar?
Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi sijalewa, ila nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana.
She said, man of God, I am not drunk. I am only pouring my heart.
Nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana.
I have poured my heart before the Lord.
Na naamini hakusema anachohitaji, lakini alisema naumimina moyo wangu mbele za Bwana kwa ajili ya jambo nalohitaji Mungu atende.
I believe she not say what she wanted. I am only pouring my heart before God because of what I want God to do.
Na kwa sababu yeye ni msimamizi wa madhabahu, akamwambia, kama ndivyo hivyo, Mungu na akutendee haja ya moyo wako.
He was standing upon that altar. He said, if it is so, may God do according to the willing of your heart.
Na yeye kwa kujua kanuni za madhabahuni, alijua maana yake Mungu amejibu.
And for her knowing the principle of the altar, the meaning God has already answered.
Sasa nataka tujifunze kutoka kwenye maisha ya Hana.
I want us to learn from Hannah's life.
Alivyoambiwa hivyo, yani maana yake moyo wake umethibitishiwa, unachokiomba kimefika kwa Mungu.
When she was only told that, her heart was being assured. What you are praying for has reached before God.
Hana alikuwa na uchungu kabla ya maombi.
Hannah, she had bitterness before prayers.
Alikuwa na mimina moyo wake kwa namna ya uchungu kwamba Mungu lazima unitendee.
She was praying her heart in a bitter way. God, you have to do this.
Lakini Hana alivyoambiwa umetendewa ama upokee unachokihitaji,
But Hannah, when she was told, receive what you desire,
akaacha tena kuomba
she stopped praying
na akarudi nyumbani akiwa na furaha ya kwamba mtoto anaye.
and she went back home. When she was joyous that she already has a son.
Bado hajawa na mmewe, bado hajaconceive, lakini ana uhakika na ameenda mbali zaidi ya kuanza kujisikia kama mtu aliye mjamzito tayari.
She has not yet been with the husband. She has not yet conceived, but she was sure. And she has gone an extra mile and began feeling like she's already pregnant.
Kwa hiyo hata alipokutana na mmewe alikuwa anatimiliza jambo ambalo tayari limefanyika katika ulimwengu wa roho.
When she met her husband, fulfilling what it was already done in a spiritual realm.
Kama maombi yetu hayatakwenda hatua hii, tutakuwa tunaomba na kuomba halafu mambo yetu hayatendeki.
If our prayers, they won't go that level. We will pray and pray, and things will not be happening.
Lazima uwe na imani ya kwamba haya unayoyaomba yamefanyika.
You must have the faith that what you pray, they are done.
Na kama yamefanyika, kama jambo limetendeka, utakuwaje?
And if they are really done, if something is done, how will you behave?
Kwa nini unaendelea kuwa na hali ile ile ambayo huwa unakuwa nayo wakati shida ipo?
Why are you still having the same manner that you normally have when the issue is still there?
Kama unajua unazo zile haja ulizomwomba, kwa nini hubadiliki ukawa na furaha?
If you know you have the need that you prayed for, why aren't you changing and having the joy?
Kwa nini hubadiliki ukaanza kuwa mwenye shukurani?
Why aren't you having a being grateful heart?
Kwa nini hubadiliki ukaanza kuwa mtu wa kumsifu Mungu kwa lile jambo
Why aren't you becoming a praising person?
Towards.
Ukijua limekuwa, hungojei litakuwa, yaani unaliona kwamba limeshakuwa.
Knowing, yes, it is done. You don't wait for it to become. You see.